Mbele yako ni semaji la CAF Ahmed Ally akiwa ametilia kanzu safi kabisa, lakini bendera ya mnyama ikiwa inapepea hapa katika viunga vya Misri. Kumbuka leo ni mchezo wa raundi ya pili ligi ya mabingwa Afrika na hii ni robo fainali. Tutazungumza naye namna ambavyo anazungumzia mchezo huu, lakini confidence ni kubwa sana. Semaji hana wasiwasi, unamuona anatamba kwamba anakwenda kumnyoa Al Ahly. Semaji, karibu bana.
Asante sana. Siwezi kushika maiki kama natoa mawaidha. Shika mwenyewe. Yo yo yo, nasema tupo kidogo. Aha, lakini tunaweza.
Kidogo lakini mnaweza. Semaji, una maana gani?
Lakini hilo mara nyingi ni goma letu tunapokuwa ugenini. Tunapokuwa ugenini kwa sababu in numbers tunakuwa tuko wachache. Ndio King Faida analiungurumisha, tupo kidogo lakini tunaweza, atema tupo kidogo. Hatuwezi kuwa wengi kama walivyo wa Misri hapa, kwa namba tuko wachache, lakini hao wachache, lakini tunaweza. Mchezo na Simba una hatari we. Ilo goma lilipigwa Malawi, tukamnyoa Malawi nyumbani kwao. Alikuwa nani yule?
Malawi ilikuwa ni
Nyasa Big Bullets. Tukalipiga hilo goma tulivyoenda kucheza na Vipers Uganda, tukamnyoa Viper nyumbani kwao. Kwa hiyo hilo goma la tupo kidogo mara nyingi huwa linakuwa kwa ajili ya kuhamasisha wale wachache waliopo kujiamini kwenda kupambana. Tupo kidogo. Ah.
Kama lina vibe hivi semaji.
Ni hatari hilo, hilo ni hatari, hilo ni hatari. Na leo ndo watatujua sisi ni nani wa Cairo.
Unaweza kuona tunapiga story hapa, semaji bado yupo.
Sawa, semaji, ukitazama kuna historia na rekodi ya 2003 Simba aliwahi kumfunga Zamalek pale katika uwanja wa Cairo.
Baadhi ya media pia zimekaa hapa zikiwa zinapeleka ripoti au kuweka ripoti mpaka tutakutana hapo baadaye kwa namna tofauti kabisa wakati timu hapa na vile vile.
Watu wengi wanaamini kwamba leo kinakwenda kutokea hicho. Kwako unatazamaje leo hii na kile ambacho kilitokea 2003 dhidi ya Zamalek?
Kwanza 2003 wewe ulikuwa hujazaliwa. Hiyo historia hujazaliwa, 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 hujazaliwa. Wewe huwezi kuwa umetoboa miaka 20. 2003 wewe ulikuwa bado hujazaliwa. Hiyo hadithi umehadithiwa, lakini umehadithiwa vizuri. Mnyama anakwenda kurudia yale ya 2003 insha Allah, kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu na kwa dua tulizoomba siku ya Ijumaa ya leo, mnyama anakwenda kufanya hayo maajabu. Tunataka kuishangaza Al Ahly, kuwashangaza wa Misri na kuishangaza Afrika kwa maandalizi ambayo tumeyafanya na ugumu uliopo katika mchezo wa leo. Mnyama anakwenda kufanya maajabu makubwa. Tunawaheshimu Al Ahly, they are better team, ni timu majdude wanasema Waarabu, yani maujude, timu nzuri vibaya mno, lakini we are Simba Sports Club. Tuko hapa kwa ajili ya kuipigania Simba yetu, tuko hapa kwa ajili ya kuitetea Simba yetu, tuko hapa kwa ajili ya kuipeleka Simba yetu mbele, na tunaamini kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu mnyama anakwenda nusu fainali.
Mpaka sasa morali ya kikosi lakini pia hali ya Egypt mnaizungumziaje?
Morali ya kikosi ni nzuri, iko bien kweli kweli. Wachezaji wote wapo katika utimamu wa hali ya juu na kila mmoja ana au sinifunue, unijui kwani? Umeona bana, eh? Mzuka ni wa kutosha sana na confidence ni ya hali ya juu, na uzuri ni kwamba wachezaji wa Simba wanaotaka huu mchezo. Wachezaji wa Simba wana shauku kubwa na huu mchezo, wanataka kuandika historia ya mnyama, na mimi naiona mnyama akiandika hiyo historia.
Ni wakati sahihi sasa wa kumuondosha Ahly kwenye ufalme wake na yeye kutamba zaidi kwamba yeye Afrika hakuna ambaye anamuweza.
Kumwondosha kwenye ufalme haiwezi kuwa rahisi kwa siku moja ama kwa mechi moja. Ameujenga huo ufalme kwa muda mrefu sana, kwa takriban karne nzima amekuwa akijenga ufalme wake. Sisi tunachokitafuta katika mechi ya leo ni kumtoa mashindanoni. Hata tukimtoa kwenye mashindano atabaki na ufalme wake, atabaki na ukubwa wake. Huyo ndio bingwa mara nyingi zaidi Afrika. Kwa hiyo kumwondoa mara moja haukuwezi kuwa umevua heshima yake yote. Heshima yake itabaki pale pale, lakini Tunachopambana sisi Simba Sports mnyama ni kuandika historia yetu sisi, ni kuandika heshima yetu sisi na kutafuta ukubwa wetu sisi kwa kumtoa Al Ahly.
Na inawezekana semaji.
Inawezekana, na haya sio mambo ya kuhadithiwa. Simba tumeshafanya sana haya. Sisi Simba Sports Club wanyama ambao tulikuwepo miaka ya zamani huko, miaka ya 70 huko, Simba anamtoa Mufulira Wanderers. Wewe ulikuwa bado hujazaliwa. Simba tulifungwa bao 4 Benjamin Mkapa, tukaenda Zambia tukamtandika Mufulira bao 5-0. Sisi ndio timu ambayo tuna comeback ambayo haijawahi kutokea Afrika hii. Simba Sports Club tumewahi kufanya. Simba Sports Club tuliwahi kumfunga Zamalek bao 1-0, akaja kwao akarudisha Zamalek, tukaenda naye hatua ya penati tukamtoa Zamalek. Simba Sports Club ni watu wa maajabu, na insha Allah tutakwenda kuyafanya hayo maajabu. Hii bendera ya mnyama baada ya dakika 90 pale Cairo International Stadium mtatuona wana Simba tunaipeperusha, tunakwenda kuisimamisha pale Cairo hii bendera ya Simba Sports Club.
Bila kujali mpo wangapi.
Tupo kidogo lakini tunatosha. Mchezo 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 na Simba una hatari we. Leo hiyo tupo kidogo lakini tunatosha.
Magazeti yameandika mengi kuhusiana na klabu ya Simba.
Maneno tu hata kwenye kanga yapo.
Kwa hiyo hamna pressure.
Usijali.
Hatuna pressure hata kidogo.
Zungumza sana mashabiki ambao wako hapa, lakini pia wale ambao
Mashabiki, tuendelee kutia ubani, tuendelee kuongeza dua. Hii goma liko upande wetu, ni sisi kumtegemea Mwenyezi Mungu Jalla Jalal. Yeye atakwenda kutufanyia wepesi, kuwapa nguvu wachezaji wetu, kuwapa ubora wachezaji wetu, kuwaongezea umakini wachezaji wetu, lakini yote hayo hayawezi kufanyika pasina dua. Tutie dua za kutosha, mnyama anakwenda nusu fainali. Tunakuomba, tunakuomba utujalie taifa kubwa. Ya Rabbi, tunakuomba ujalie.
ile ya faida ile
Piga dua. Nemboaje?
ya Simba piga dua mnyama anafanya yake.
Mtaani. Mtaani.
Anaweza
TUNAITAKA nusu, kama mnaitaka nusu fainali.
Naambia sasa.
Simba tupeleke. Yaani ushanigeuza mimi kama mwimbaji eh?
Niko Misri hapa sasa hivi.
Umeanza vizuri hapo.
Nuka.
Simba tupeleke nusu fainali.
Angalia.
Sababu wewe utakuwa unaimba leo, maana hawa wengine ni wageni.
Nusu fainali. Ah, ni hatari sana wewe. Leo hiyo.
Mtu wa maana sana wewe.
Anatamani kuja sasa hivi anakuona.